Ng'ang'a, KTN.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba Jumapili ya kesho vuguvugu la Linda Mwananchi inaelekea katika kaunti ya Homa Bay, eneo ambalo kwa muda mrefu limejulikana kuwa ngome ya chama cha ODM, kwa mkutano ambao tayari umeibua malumbano makali ya kisiasa, wasiwasi kuhusu usalama pamoja pia na madai ya njama za kuvurugwa. Watu watatu sasa wanaripotiwa kukamatwa na polisi huku kukiwa na madai yanayohusishwa na uwezekano wa ghasia kabla mkutano huo. Lakini zaidi ya kukamatwa kwao, swali kubwa ni moja tu: kwa nini mkutano huu umegeuka kuwa swala linalozua joto la kisiasa? Bramwell Bwire anaripoti zaidi.
Kaunti ya Homa Bay inajiandaa kwa makabiliano makali ya kisiasa. Viongozi wa Linda Mwananchi wanajiandaa kuingia katika eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa ngome ya kisiasa ya ODM. Lakini huu si mkutano mwingine wa kawaida wa kisiasa. Ni mtihani wa ushawishi, ni mtihani wa idadi ya wafuasi, na huenda ukawa mwanzo wa mapambano ya kutafuta nafasi katika siasa kuelekea mwaka 2027. Polisi tayari wamewakamata watu watatu wanaodaiwa kupatikana na silaha, huku maafisa wa usalama wakizidisha ulinzi kabla ya mkutano wa hapo kesho. Kukamatwa kwao kumetokea baada ya siku kadhaa za madai na madai ya kujibu kuhusu mipango ya kuvuruga mkutano huo.
After the Naivasha UDA ODM meeting, a night meeting at Governor's Park, where weapons were distributed, rungus, arrows, pangas, they were distributed last night.
You are free and you're welcome. Don't create unnecessary propaganda to increase the stakes of your visit. Don't.
Kisha kuna serikali ya kitaifa.
And I want to assure you that we will deal with all those people who are mobilizing goons and violent people to come and disrupt meetings.
Lakini kwake Clifford Obiero, wakili na mwanasiasa jijini Kisumu, anasema kinachogombaniwa ni udhibiti na ushawishi wa kisiasa katika eneo hilo.
Homa Bay is where the current chair of ODM, Gladys Wanga, comes from. And Homa Bay also hosts Raymond Omolo, who is a long-term diehard, in the other sector. They call him their super PS. So you see, when you find a place where people can make, let me say, a block decision to vote for a particular candidate, then it's a point of interest.
Swali sasa si kama Homa Bay ni muhimu kisiasa. Swali ni kama makundi hasimu ya kisiasa yanaweza kushindana kwa nguvu bila ushindano huo wa kisiasa kugeuka kuwa makabiliano ya kimwili. Bramwell Bwire, KTN.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Kiambu. Familia moja katika